Pengine mchakato wa kumpata papa mpya unakuwaje na unakuwa ndani ya muda gani,
Kwanza, baada ya kifo cha Papa wakishajulishwa, bila shaka sasa hivi tuko katika mtindo wa kisasa, madaktari ndio wanathibitisha kwamba Papa amefanya nini, amekufa. Lakini ule utamaduni wa toka zamani bado unaendelea.
ambao ni upi?
Ni mzee kabisa, huyu wa zamani sana.
Mm.
Kamerengo. Kamerengo ndiye mkuu anayetazama mali zote za Vatican pale, na ndiye mkuu wa serikali tuseme ya Vatican, ambaye sasa hivi ni Kevin Farrell wa Marekani. Anakuja na kanyundo ka shaba, anamgonga kichwani Giorgio Bergoglio, anamta mara tatu kwa jina la asili, sio jina la kipapa, jina la asili.
Mm. Mm.
Na kama anampiga mara tatu na nyundo kichwani na hajibu, anathibitisha kwamba amefariki. Na kuja kuthibitisha, anakuwa sio peke yake, wanakuwa wako wanne. Yeye ndiye mkubwa na ndiye atakuja kutangaza, lakini anakuwa na makardinali wengine watatu. Kardinali mmoja, tunajua kuna daraja za kardinali. Kuna kardinali wa kiaskofu, kuna kardinali wa kipadre na kuna kardinali wa kishemasi. Wanakuwa watatu, yeye anakuwa wanne. Ndio wakishathibitisha, na hao ndio watakwenda kutangaza. Watamtangazia kwanza wakili wa Roma, Vicar General, aliyekuwa Vicar General wa Papa katika jimbo la Roma. Na huyu ndiye atakuwa wa kwanza. Huyu kazi yake ni kuwajulisha waamini wa Roma, kwa sababu Papa ni askofu wa Roma, anajulisha waamini wa Roma.
Mm. Mm.
Na kati ya waamini wa Roma na makardinali wamo, kwa sababu makardinali wote ni waamini wa Roma. Ndio sababu kila kardinali ana kanisa lake.
Mm.
Kila kardinali ana kanisa lake pale Roma. Halafu ndiye alikuja kutangaza, ndio mliona anatangaza pale. Walikuwa wamevaa clergyman kabisa, wakatangaza, walikuwa wanne.
Mm.
Ndio hao walikuwa wanatangaza.
Ndiyo.
Jambo lingine anachokifanya ni kufunga nyumba ya Papa. Hakuna mtu kuingia, na wanaweka muhuri maalum, naita seal, muhuri maalum kuonyesha kwamba hakuna aliyefungua. Mtu asije kuja kule akaharibu vitu au akatengeneza vitu ili kuficha vitu fulani.
Mm. Ndio.
Hivyo wanaifunga kabisa. Halafu na muhuri wa Papa ule wa tunaita na nini? Pete ya Papa ile ya Papa.
Mm.
Ndio zamani walikuwa wanatumia kama muhuri, anaikata. Na ile muhuri wa Papa anauvunja. Kiasi kwamba mtu asije akatoa karatasi nyingine akadhania kama zilitolewa na Papa, kumbe amezitoa baadaye.
Yes. Mm.
Vyote vinavunjwa na inakwenda. Sasa hapo mchakato ndio unakwenda. Papa anaanza kuombolezwa. Kwa kawaida anazikwa kati ya siku 4 na siku 6. Ndipo anazikwa baada ya kifo.
Mm.
Na baada ya kuzikwa wanamuomboleza siku 9. Hivyo mchakato wa kumchagua Papa unakuja siku karibu 15 baadaye.
Kwa hiyo papa achaguliwi kabla hajazikwa.
Hajachaguliwa kabla hajazikwa.
Anachaguliwa baada ya kuwa amezikwa.
Na baada ya amezikwa anapiga tena maombolezo siku 9. Jamani, siku za matayarisho hizo.
Mm.
Halafu katika kipindi kile makardinali wote wanaitwa. Makardinali wote wanaitwa Roma. Kwa mfano sasa tuna makardinali 252. Lakini makardinali wanaokwenda mle kupiga kura wako 135.
Mm.
Wengine wameshapita umri wa miaka 80. Na jambo la kuchekesha, kati ya makardinali 135, 110 wamewekwa na huyu Papa.
Ndio.
Katika miaka aliyoeleza hii, Papa huyu ndiye amewachagua.
Okay. Mm.
Papa Francis 110.
Ndio.
Hivyo nao baki ni wachache ambao walichaguliwa na mapapa wengine ambao walikuwa kabla yake.
Mm. Ndio.
Na katika kipindi kabla hawajaingia kwenye uchaguzi, wanakuwa na semina mbalimbali makardinali, ambapo wanakuja wataalamu wengi, wanawaelezea juu ya hali ya nchi, wanawaelezea juu ya hali ya dunia, vitu vingi sana, ili kusudi wakiingia wewe wanafanya nini, unajua hali ya dunia ikoje, ili kila mmoja awe na ujuzi.
Mm.
Anapochagua papa, amchague papa ambaye atakuja kukidhi mahitaji ya leo.
Mm.
Inakuwa vile ni wakati wa kujuana. Wewe unajua kati ya 135, wewe unajua makardinali 10 tu au 15.
Ndio.
Sasa katika siku hizo wanapokuwa wanaongea, wanapata semina, wanakunywa chai, wanafahamiana.
Mm.
Huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Hapo na unaweza kupata na wazo, huyu nilivyomwona huyu anaweza.
Anatufaa, yes.
Hivyo wanakuwa na kipindi kile cha kabla pale ambapo wanaelezwa elezwa tunahitaji papa, yani waone kama tunahitaji papa wa namna gani sasa hivi.
Mm.
Hali ya dunia ikoje?
Ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kihali, ya kijamii. Basi baada ya hapo siku 15 baadaye, baada ya kifo cha papa, na ikichelewa siku 20, kati ya 15 na 20, wanaingia, wanasali, wanapiga msururu, maandamano, wanaingia, wanaita conclave.
Mm.
Conclave maana yake kufungiwa kwa funguo, wanafungiwa mle ndani
Ndio. Wote hao 100 na ngapi?
135, labda kama mmoja ni mgonjwa au hawezi kuja, lakini 135 wanafungiwa mle ndani.
Yes. Mm. Mm.
Na baada ya kufungiwa mle ndani, nani anayekuwa kiongozi pale ni dekano. Kwa sasa hivi ni Giovanni Battista Re.
Mm.
Bahati mbaya huyu ameshazidi miaka 80, hivi hawezi kuchagua yeye kuingia mle ndani.
Mm. Ndio.
Hivyo nadhani atakayefanya sasa ni yule mkuu wa mambo ya nje ndiye atakayefanya hiyo kazi ya kusimamia.
Mm.
Sasa wakishaingia mle ndani, kwanza wote wanakula kiapo cha siri.
Ndio.
Na Papa Yohana Paulo wa Pili alitia kiapo cha siri kikali sana.
Mm.
Yeyote atakayetoa siri za uchaguzi ule ya conclave tofauti na zile zinazotolewa rasmi, anatengwa na kanisa.
Mm. Ndio.
Yaani ni siri kali sana, ni kiapo kikali sana.
Mm.
Na pale ndio wanaanza nini? Wanapoingia siku hilo mchana wanafanya kura ya kwanza.
Mm.
Ikitoka papa inakuwa moshi mweupe. Asipopatikana inakuwa moshi mweusi. Na kuja kuwa papa lazima na mbili ya tatu ya kura. Sio chini.
Mm. Okay.
Kuna wakati fulani Papa Yohana Paulo wa Pili alikuwa amesema wakifanya siku 30 bila kupata wapunguze ile mbili ya tatu, labda iwe nusu. Sasa nani Benedict akasema hapana, mbili ya tatu.
Mm.
Asipopatikana hakuna papa. Sawa?
Mm.
Kama hakupatikana hakuna papa.
Kwa hiyo huku ni kama uchaguzi unaofanyika huko, mara labda watu wawili wanajitokeza kugombea, alafu zinapigwa ni wao wenyewe wanapigia na kura.
Hakuna vya kugombea. Ni wenyewe wanapigiana kura.
Mm.
Kuna wakati fulani walikuwa na sheria kwamba hauwezi kujipigia kura. Lakini kwa sababu hauwezi kuthibitisha kama amejipigia kujipigia ukaiondoa. Wakaona ni sheria ambayo haisaidii.
Mm. Mm. Kwa sababu ni vigumu kugundua kama amejipigia au la.
Ni vigumu kama alijipigia kujipigia, hivyo wakaitoa ile sheria.
Mm.
Lakini hakuna mtu kupiga nani. Ila tukubaliane kibinadamu, wanaongea.
Mm.
Wanaambizana, wanaonaje yule, wanaonaje yule. Mtu anasema yule sijui jina lake ni nani. Hivyo sio kwamba hawaongei, wanakaa mdomo wote wamefunga mdomo, wanaongea ongea.
Mm.
Hivyo kidogo kibinadamu na kuelezana elezana kuna kuwemo. Tusiite kampeni, lakini kuelezana elezana kuna kuwemo kitu ya binadamu.
Mm. Kuna kuwemo ndani yake. Mm.
Mimi sijaingia na hili ni siri, lakini tunavyoona ni kwamba mle inaenda enda enda.
Ndio. Mm.
Siku zinazofuata nyingine wanapiga kura 4 kwa siku, 2 asubuhi na 2 mchana. Na kila mara wakimaliza kura, kama hakuna matokeo, moshi mweusi.
Mm.
Moshi mweusi. Wakipiga siku 7 bila kupata matokeo, wanakaa siku moja ya mapumziko.
Mm.
Na katika siku ya mapumziko pale wanapata mahubiri.
Mm.
Ndio katika mapumziko pale hapo ndio wanaongea, yaani wana vipi jamani, kule haiendi, twende mahali pengine, twende vitu kama hivyo. Wana nani wanaona tufanyeje, tufanyeje, tufanyeje. Hapo wanaweza kufanya nini? Ila bahati nzuri katika muda wote huu, miaka hii yote ilikuwa haijatokea.
Ndio.
Ilikuwa haijatokea.
Mm.
Ilikuwa haijatokea kwamba wanafanya siku 7 na hatokei chochote.
Mm.
Kweli walikuwa na kwa mfano nadhani Papa nani Papa Yohana Paulo wa Pili nadhani na Papa Benedict nani Benedicto nadhani alichaguliwa mara ya kura 4 tu. Nadhani na huyu alichaguliwa kura 5 tu akachaguliwa.
Mm.
Hivyo iliyokuwa nyingi sana ilikuwa ni miaka 1922 watimia siku 7, lakini wakampata papa.
Mm. Ndio.
Basi lakini kwa kawaida inakuja haraka sana. Ilikuwa ni baada ya vita vikuu vya kwanza, hiyo hali ilikuwa ngumu kidogo.
Mm.
Basi inakuwa kawaida. Basi hapo wanapiga. Hapo wanapiga, wanapiga na anapopeleka kura pale, kila mmoja anapeleka anaweka kura yake.
Mm.
Na anasema mimi nikishuhudiwa na Kristo mwenyewe, kura anayoipiga hii kufuatana na dhamira yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, naamini huyu ndiye anayefaa kuwa papa.
Mm. Ndio.
Maana kila anapopeleka kura anaweka Kristo kama shahidi wake. Kuonyesha kwamba anachofanya anafanya ndani ya moyo wake. Sio kwa sababu ya maslahi fulani, sio kwa sababu ya maslahi fulani.
Mm.
Hivyo kila papa, kila mpiga kura anatoa kiapo kilo kila anapopiga kura, kila anapopiga kura.
Mm.
Basi. Na ikishatokea kwamba amepatikana papa, basi wanamuuliza unakubali?
Mm.
Hapo ndio na manga manga hapo. Lakini kuna zinavyokwenda umeshaona kwamba ama Hapo naweza akapata akawa hivyo, umeshaamua kama unakubali au hukubali.
Yes. Mm. Mm.
Sasa hatujui kama kuna aliyekataa, kwa sababu hii ni siri, hatujui.
Ndio.
Lakini basi ukishakubali, wanakuuliza unataka kujiita nani? Kwa kawaida mapapa wote wanageuza jina.
Okay.
Ilianza na papa mmoja ambaye alikuwa anaitwa jina Mercury. Sasa Mercury ni yeye miungu ya kipagani.
Mm.
Sasa tuwe na papa mwenye jina la miungu ya kipagani, akageuza jina. Basi toka hapo sasa watu wote wanafanya nini?
Kwa mwendelezo.
Ikawa mwendelezo wa kugeuza majina.
Mm.
Ikawa mwendelezo wa kugeuza majina. Hivyo nakuza utajiita jina gani? Basi unajiita jina hilo. Basi ukishakubali hiyo, wanakupeleka kwenye chumba cha machozi. Wanakiita chumba cha machozi, ambapo unakaa kule peke yako, unatafakari wewe na Mwenyezi Mungu wako. Kama unalia unalia huko, wengine wanasema wanatoka kule macho mekundu, naona kama huyu kule alikuwa analia, kwa sababu hapa sio kitu rahisi.
Yes.
Hivyo wengi kwa sababu nasikitika kuona kwamba sasa yani maisha yake yanageuka, au hauko wewe tena. Hauko wewe tena. Yaani maisha yako yamegeuka kabisa.
Mm.
Hata ukistaafu kama Benedicto, au mtu wa kawaida tena. Hivyo wengi wanaita chumba cha machozi. Anakaa huko peke yako, ulie peke yako huko, na wewe na Mungu wako, usali sala zako huko. Ukisha kausha machozi yako na kumaliza na kuwa sawa, unavaa kanzu lako jeupe. Kwa kweli wanatengeneza makanzu kadhaa, marefu, mafupi, nini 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 nini.
Mm.
Basi unatafuta linalokufiti vizuri, walau kiasi cha kutosha. Uenda ukaita mtu hata akageuza geuzia kidogo, walau unakwenda nayo siku hiyo.
Mm.
Basi hapo ndio narudi kwa makardinali, wanatoa heshima kwako. Wakitoka hapo ndio wanatoka nje, ndio wanakuja kutangaza Habemus Papa, tumempata papa, na wanatangaza na jina lake.
Mm. Mm.
Hapo basi ndio dunia. Hapo imeshatoka moshi mweupe, ndio wanaita moshi mweupe.
Mm.
Kisha toka moshi mweupe wanakutangaza, hapo tunakuwa na papa.
Pengine Baba Askofu, tunavyoelekea kumalizia, tunaye Kardinali Rugambwa na atakuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kumchagua Papa.
Protas Rugambwa, watakao shiriki kumchagua.
Unafikiri ni nafasi ya pekee kiasi gani kama taifa kwa upande wa Tanzania au kwa upande wa Katoliki wa Tanzania kumtoa mtu ambaye atashiriki, kwa sababu ukitaja wale idadi ya watu inaonekana kabisa ni mataifa machache yanayopata neema ya kuchagua papa.
Kuna mataifa mengi sana hawana.
Yes, ni neema kiasi gani?
Ukijua kwamba wengi ni ni wanini wa Italiani pale na Wafaransa, hivyo wengine mataifa mengi sana haya.
Mm,
Hivyo ni bahati kwetu.
mm,
Tulikuwa na Kardinali Pengo, bahati mbaya mwaka jana hajafikisha miaka 80, hivyo hawezi kuchagua.
mm,
Na katika historia tulikuwa na Kardinali Rugambwa wa kwanza, Lauriani Rugambwa, ambaye naye aliwachagua mapapa kadhaa. Hivyo tunashukuru sana, na mwaka huu vile vile tuna kardinali. Hivyo kwa muda mrefu toka mwaka 1960 kila mara tuna kardinali Mtanzania anayechagua papa.
mm,
Hata na mwaka huu tunaye.
mm, mm,
Na nilifurahi sana niliona akitangaza kifo cha papa na akiomba sala tu waombee.
mm.
Na akiomba sala tu waombee.
Neema inaweza ikatokea akachaguliwa yeye.
Inaweza ikatokea. Na mimi nataka kuisema, huwezi kujua, najua wanasema wengine wanaowasema anaingia akiwa papa anatoka yuko kardinali.
Yes,
Mwingine anatoka anaingia yuko kardinali anatoka akiwa papa.
ndio.
Hivyo inawezekana naye anao
Kwa hiyo pia Watanzania au Wakristo wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla tunaweza kumwombea pia naye kwa miongoni mwa watakaoteuliwa na pengine
kumwambia Mungu akitaka, Mungu abarikiwe.
basi Baba, tunakushukuru kwa ufafanuzi wako.
Asante sana.
Asante.